من الشيطان الرجيم. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. Ikhwata al-iman, naomba nichukue fursa hii kukuhusieni na hata mimi kuhusia nafsi yangu kumwogopa Allahu Jalla Jalal na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inna lillahi nafahatin al-mubadara, Mwenyezi Mungu ana ofa zake zikipatikana zisiwachwe. Kuna kitu kinairan dunia, kuna kitu kinaisumbua dunia, na ni kitu ambacho hakiepukiki. Ni jambo zima la mahusiano, ni jambo la kimapenzi, ni jambo la kindoa. Ndoa ina mambo mengi sana. Ndoa imeelezwa katika milango mingi. Ndoa ina mafiga makuu matatu. Ili uenjoy katika ndoa, lazima umpate mwenza sahihi, upate mahusiano sahihi na upate wakati sahihi ili upate kuenjoy na ndoa yako. Sasa leo insha Allahu kheri izungumziwe kidogo ndoa. Jana katika online yangu nilirusha kipindi nikasema hivi sasa Ramadhan karimu ishakwisha, tutaendeleza zile darsa zetu za ndoa kwa urasmi wake bila kukoma. Lakini leo tumepata mgeni, Fadilatu Sheikhuna Alkarim Sheikh Jaafar ametufanyia ziara leo, na yeye ni mwamba wa miambani katika maudhui hizi za kuzungumzia mambo ya ndoa. Niseme tu kwa kifupi, haya mambo ya ndoa bwana, yatakapotupiwa klipu yake, jinsi watu walivyotatazika na mambo ya kimahusiano, jinsi nyumba zilivyoyumba kuhusiana na ndoa, basi huaga hazichagui kwamba aliozungumza ni mtu kutoka kanisani au aliozungumza ni mtu kutoka msikitini au limezungumzwa labda na mtu fulani, mshauri fulani wa jamii, mtu wa counseling. Lakini midamu linahusiana na ndoa au na mapenzi, basi utakuta klipu yake inatembea sana. Ukiingia katika mtandao wa internet TikTok, kuna vipande vingi vinaruka, lakini vipande vya kimahusiano ni vingi zaidi. Ukitizama music, rap na zingine zote, utakuta ile nyimbo inayohiti sana inazungumzia kuumizwa, kutendwa, kupenda, kuacha. Basi unakuta watu wengi wanasikiliza. Hata ukitembelea katika fukwe, unaweza ukamkuta mtu kakaa anaandika, mwanamke au mwanaume, lakini ukimtaka urafiki, ukimwadi, atakuambia amekuja kuipa nafuu nafsi yake kwa sababu ametoka kutendwa kuhusiana na mahusiano. Kwa hiyo darsa hii nina imani itatembea mpaka maofisi tofauti, itatembea mpaka makanisani, kwa sababu jambo la ndoa shekhe lina usikilizi. Niliona miongoni mwa comments kipindi nilikuwa nikifululiza sana hizi darsa hizi. Kwa kweli hizi darsa nasema zimenitambulisha vyema. Lakini kuna mtu mmoja nilimuona comment yake asema, sasa nyie mashekhe muogopeni Mungu sasa. Mimbari za Mtume zimefanywa ni mimbari za makungwi. Anasahau kwamba hiyo Qur'ani ukifungua huku ndoa, ukienda kule ndoa, ukija kwa Mtume hivi. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam ndoa yake yenyewe iliyumba, alitingishwa na ukewenza, Allah kaingilia katikati, akaona huyu ataharibikiwa. Kwa hiyo mambo ya mahusiano hayajaacha kumpelekesha mtu.
Sasa naomba leo mimi nisiseme chochote, nimwachie Sheikh Jafari atugusie na sisi tupate angalau cha kutupia katika mitandao inshallah kheri, na atakuwa ametufungulia mwanzo mzuri. Sheikh, karibu ongee na wanandoa. Maalim Dimoso anaita kliniki ya mahusiano, anasema ndoa ziko mochwari. Sasa hebu jaribu kuzihuisha. Jaribu kuzihuisha. Inshallah, karibu sana.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, ndugu zangu mliohudhuria, mnaonitazama, mnaonisikiliza, nimepata bahati leo na sharafu kubwa kufika kwa mwamba wa miambani Sheikh Uthmani Maiko, mashallah, hafidhahullah waraahu, mashallah mashallah. Mwenyezi Mungu amhifadhi na amchunge.
Amen.
Anafanya kazi nzuri ya dini, ni rafiki yetu, jamaa yetu, mtu mmoja mkarimu, mpenzi, wanawapenda wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana natamani kukuunganisha na mtu mmoja anaitwa Sheikh Suleiman ibn Umar ibn Hanje, hafidhahullah waraahu, yuko Singida, mwamba huyo.
Naam. Masha
Mnafanana fanana mambo yenu na hali zenu, kwa sababu yeye pia ni katika watu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mashallah.
Allah. Sallallahu
Siku moja Singida twende pamoja kwa huyo mwamba, au akija nitakuja naye hapa, mashallah.
inshallah.
Kwa hivyo kwa ukarimu wake leo amenikaribisha nami niweze kuzungumza chochote ama kutoa nasaha juu ya watu ambao tayari wameingia kwenye ndoa. Ndoa zao zimekuwa muda mwingine zinavutia, muda mwingine hazivutii, kwa mambo ambayo ni madogo madogo ambayo yanaweza yakarekebishika. Labda nianze kwa kusema tu Mwenyezi Mungu Azza wa Jal yeye katika kutuumba sisi lazima ifahamike kwamba Mwenyezi Mungu amemuumba mwanamke kwa ajili ya mwanamume, lakini hakumuumba mwanaume kwa ajili ya mwanamke. Naomba kwanza ili lieleweke hili. Yaani Mwenyezi Mungu amemuumba mwanamke, Sheikh Uthman, ni kwa ajili ya mwanaume. Hakuumbwa mwanaume kwa ajili ya mwanamke. Na ndio umetangulia kusoma aya hapo. Mwenyezi Mungu anasema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Mwenyezi Mungu anasema katika alama za uumbaji wake, alama zake Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ni kukuumbieni ninyi kutokana na nafsi zenu wanawake, wake zenu, litaskunu ilaiha, ili mpate kitulizo, upate utulivu, kutupate utulivu kwao. Kwa hivyo wanawake wameumbwa kwa ajili ya sisi tupate utulivu. Kwa hiyo mwanamke akilijua hili kwanza, ataijenga nyumba yake na atatengeneza uzuri mahusiano yake na mme wake. Lakini niseme tu lingine kwamba hili nalo ndio nakusudi niseme leo, labda nianze nalo kwa sababu wanawake wengi wamekuwa wakilalamika kwenye mitandao. Mara nyingi tunawazungumzia wao mashehe kwa sababu wote ni wanaume. Mashehe, ukisikia shekhati akitoa mawaidha, sidhani hata mji wa pili kama utamsikiliza. Lakini karibuni mashehe wote ni wanaume, manabii wote ni wanaume. Kwa tunapozungumzia mada za ndoa, aghlabu sana tukazungumzia mwanaume yupi anayefaa kuoa. Mara nyingi tunazungumza mwanamke yupi anayefaa kuolewa. Hadithi inatolewa, imekuwa maarufu, tunkahul mar'at bi arba'i, hii imekuwa hadithi maarufu. Lakini leo naomba nilizungumze kinyume kidogo sehemu hii, kwa sababu ili ndoa mwanamke apate kujitanua kwenye ndoa yake, afanye mazuri. Huyu mwanamke ni kama chombo kwa mwanaume. Sasa kwa kuwa mwanamke ni chombo kwa mwanaume, kimeumbwa kwa ajili yake, kipate kumstarehesha, apate utulivu mwanaume. Mwanaume pia ana wajibu kukitunza, kukiengaenga, kukiimarisha chombo hiki ili apate utulivu wa kutosha. Ikiwa kama mwanaume atashindwa kumtengeneza mke wake katika namna iliyo bora, mwanaume akishindwa kuwa bora, basi jua kabisa hata mwanamke atatoka kwenye ubora wake, atashindwa kujitengeneza, kujitune ili kumstarehesha, kumpa utulivu mume wake. Kwa hivyo mtengenezaji pia wa hiki chombo ambacho tumeumbiwa na Mungu ni mwanaume. Ehe, ndio akitengeneze sasa kiwe katika staili nzuri, katika namna iliyo barabara. Sasa hili limekosewa, naomba nianzie hapa kwa sababu limekosewa na watu wengi, na leo wanawake wengi wamejikuta wako katika mashaka, katika madhila, katika dhiki. Ndoa zimekuwa ngumu, wanaziona za moto, hazitokeki, zingine zimeng'ang'aniwa. Ni kwa sababu ya hadithi tu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallam ameelekeza pia, sio mwanamke bora yupi wa kuoa, hata mwanaume bora yupi wa kuingia nyumbani kwako, mzee wangu, ukamwozesha binti yako yupi? Pia Mtume kaeleza, Mtume sallam anasema kwamba idha atakum man tarlauna dinahu wa khuluqahu fazawijuhu. Tena Mtume mbele anasema illa tafaluhu takun fitnatun fil ardhi wa fasadun kabir. Atakapokujieni mtu ambaye mtaridhika dini yake moja, tabia yake mbili, fazawijuhu, ndio muozesheni. Na ikitokea mtu amekamilisha sifa hizi mbili anazo, usipomuozesha itazuka fitina na ufisadi mkubwa katika ardhi. Mtume ndiyo kasema hivyo sallallahu alayhi wasallam. Sasa kipengele hiki ndio watu wengi wamekosea. Watu wengi leo hii wakitaka kuchumbiwa mabinti zao hawaangalii hii hadithi, wanaangalia amekuja na gari, ana nyumba ngapi, amekwambia anafanya kazi gani, ameajiriwa ama kajiajiri mwenyewe. Yani vitu ambavyo vinadiskasiwa vyote haviko kabisa katika mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini tungeingia hapa, ndoa zingekuwa nzuri. Kwa sababu gani? Tumeangalia tabia na dini pia. Hata dini haitoshi. Angalia hadithi hii, idha atakum man tarlauna dinahu wa khuluqahu. Zingatia hilo, dini kwanza, alafu tabia yake, sio dini tupu. Kuna watu ndugu yangu wana dini, Sheikh Uthmani, wana dini, wanaonekana wana haiba nzuri, wanavutia mashallah. Wengine wamefuga uchebe kama wangu, tena wengine zaidi ya huu shekhe, lakini wana tabia mbaya balaa. Kuna watu wameozeshwa, kuna mabinti wameozeshwa kwa kuonekana jamaa, mbona ana dini bwana, anasali bwana, anaonekana mcha Mungu. Hawakumwangalia kipengele cha pili cha tabia. Leo hii mtoto wao anajuta, kaolewa na jitu korofi, jitu linagubu, jitu tata, haliambiwi la usiku wala la mchana. Hatimaye mtoto wa watu maskini ameolewa na mtu ambaye kwa sababu ya mali, kwa sababu ya uzuri alionao, kwa sababu ana majumba na magari, kabinti kanakonda chembamba leo mashavu kama anamung'unya ukwaju, maskini ya Mungu, kumbe hana chochote mdomoni. Dhiki anayopata mpaka wenzio wanamsema bwana, yule binti atakuwa mchoyo tu, atakuwa na roho mbaya, mbona maisha yao yanaonekana, lakini yeye kakonda, maisha yao mazuri, mume wake handsome, magari wanayo, lakini anakonda tu. Anayoyapitia ndani unayajua, ndani anapitia makubwa, anapitia mashaka mengi. Kwa hivyo dini pia imeangalia mwanaume yupi anafaa aingie kwenye nyumba yako umuozeshe. Na mtu akikamilika sifa hizi, ukimwacha tu binti yako kaangamia. Kuna mabinti leo wanatamani ndoa zife leo zife kesho, maskini ya Mungu, lakini hawana namna. Wanakwenda kwa makadhi we, kwa mashehe, wanazunguka mitaani, maskini ya Mungu, dume limeng'ang'ana, nyumba haikaliki, shida. Na wallahi nikwambie kitu, ewe mwanaume mwenzangu, kijana, mzee, dini yetu iliposema kwamba arrijalu qawwamuna ala nisai, haina maana mwanamume ndiyo ngangali, mwanaume ndiyo mbabe, mwanamke asisemi chochote, hakuna ushauri, hakuna lolote, makofi, ngumi. Dini yetu haikusudii hivyo, Qur'ani haijakusudia hivyo. Mwanaume ni msimamizi tu, msimamizi mzuri wa familia yake. Uishi kama alivyoishi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wake zake, uishi kama walivyoishi tabiina na wake zao na familia zao, ili mradi umchunge katika mavazi yake, katika ibada zake, maisha yake, kula yake. Wewe ndio msimamizi mkuu, lakini sio ubabe.
Binti wa watu leo anaishi kwa dhiki kwa ajili yako, alikupenda na we ndio ulimtia maneno kwenye WhatsApp, ulimtia maneno kwa message mbalimbali, kwa maneno mazuri, kwa majina mengi, ukamwita my sweet, my honey, my nini, si my carpet, my lotion, majina mengi. Wanaume tuna maneno. Mwanaume akimtaka binti ana maneno shekhe, subhanallah. Binti mpaka katoka mwenyewe. Sikazi alikuwa na mtu wake, mtu wa dini mzuri, mwenye tabia nzuri, maskini, lakini kwa maneno yako mazuri ukamlaghai, wewe ndio malkia wangu, wewe ndio hivi, mpaka akavutiwa na wewe, aliyekuwa wala alikuwa hakupendi maskini, akavutiwa na wewe, ndio akaingia katika nyumba yako. Sasa tayari ameingia, kumbe ameyakuta sio yale. Umeacha lugha zote nzuri ambazo ulikuwa unamwita mtoto wa watu zamani, ulikuwa unamtengenezea sifa mbalimbali, lakini leo hii hana sifa tena kwako, havutii tena. Sasa leo anaishi kwa dhiki. Sasa hii inakuja kuzua mabalaa mengi, ikiwemo hiyo inaitwa michepuko ama kuvunjika kwa ndoa. Shida kubwa ni sisi wanaume kwanza hatujakiimarisha hiki chombo ambacho kimeumbwa kwa ajili yetu. Mwanaume mwenye akili vizuri, mwenye utashi mzuri, aliye barabara, humtengeneza mkewe katika lugha nzuri, ulimi wake hawi mkali mara kwa mara, si kila jambo anafoka, si kila jambo mkali, si ana ngumi. Kuna mwanamke leo Sheikh Uthmani anapigwa ngumi asubuhi mbili, jioni mbili, kama dozi ya Panado shekhe. Yani afu kashazoea sile napigwa kwa lipi leo? Yani akisikia tu gari mtihani wallahi. Kuna wanamume leo imefikia mahala yani mpaka akiaga anasafiri, mke wake anashukuru. Tena sio mke, muda mwingine mpaka watoto shekhe. Watoto mama yao anawaambia baba yenu kesho anasafiri. Unasemaje mama, unasemaje? Baba yenu kesho anasafiri. Watoto unasema kweli, sema kweli kesho anasafiri. Watoto wanashangilia, oyo oyo, wanafurahia baba yao anasafiri. Sasa we baba jambazi, baba gani wa staili hii? Bwana Mtume swalla sallam alikuwa mahali, ifikia mahala wajukuu zake Hassan na Hussein wanadai wana hamu ya kupanda farasi, ngamia. Mtume swalla sallam anawaambia mtapanda ngamia bora kuliko hao mnaowatazama mtaani kwenu. Huyo ngamia anakuja lini? Huyo anasema lini? Sasa hivi mtamuona. Mtume sallam anapiga magoti, anatambaa ardhini kwenye sakafu, wajukuu zake wanapanda mgongoni, anawatembeza namna hii. Umeona ngamia bora, wanasikia raha namna hii. Mtume wa Mungu, we nani? Na mtu mwingine akipata hiyo sunna ndiyo balaa. Yaani kuna watu wameelewa vibaya hii sunna shekhe. Yaani kuna hii sunna kwamba mimi mwana sunna mimi. Sasa mwana sunna ngangari. Yaani mtu acheki na watu, mkewe nyumbani kero, anaishi kibabe. Hakuna sunna ya hivyo. Sunna haiba nzuri, cheko, tabasumi li akhika sadaqa. Hata kucheka mbele ya ndugu yako ni sadaka. Uislamu umeelekeza vitu hivyo. Sasa leo mimi nilikuwa natamani tu nizungumze pointi hizi walau chache kwa mukhtasari, kwamba wanamume wenzangu, hebu tuwapumzishe, tuwatue watoto wa watu wapate kupumua. Kuna wanaume wanagubu balaa, yaani mwanamke halali, na ikitokea bahati mbaya mama huyu siku kapika chakula kinanuka moshi, bahati mbaya kimeungua ungua, baba mwenye gubu huanzia mezani. Naona upishi wa leo kuna kitu sio bure hapa. Hapa sio bure. Alafu wewe nakuangaliaga sana siku hizi umekuwa mtu wa ovyo ovyo. Unaniunguzia chakula changu eh? Unajua nakipataje? Unajua mimi naumia kiasi gani, nabeba kago mjini nateseka shekhe kupata chakula, alafu unaniunguzia unguzia tu eh? Angalia ni mikalata sijui ni umbea umbea mta. Yani mwenye gubu anapiga domo mtoto watu mpaka chakula kinamtumbukia nyongo, hawezi kula vizuri maskini. Lakini mwenye gubu huwa aishiage hapo. Muda wa kulala. Ile wanaanza kulala tu. Vipi? Hivyo Mariam, nikuuliza kile chakula uliunguza unguzaje yani? Maana pale sijakuelewa. Pale sijakuelewa, afu hujatoa maelezo. Hivi uliunguzaje unguzaje mtoto watu? Hasa mme wangu. Wewe bingwa wa kujibu tena mtu mwenye gubu shekhe, hata muda kulala pale mapema anaweza sema chochote. Saa 8 ya usiku mtoto keshalala anamwamsha. We Fatuma, wewe Fatuma, mume wangu nini? Hem, nieleze sababu ilichopelekea chakula kile kikaungua, karata au umbea mtaani? Yaani mwenye gubu anaga raha. Ndio maana wenzenu wana maisha mazuri, waume zao wana kila kitu, lakini wanakonda, hawanenepi. Kuna wanaume wanagubu balaa, hawamalizi maneno. Mwanaume ongea kiasi, na si kila jambo umfokee mke wako. Mke wako ndio huyu ulimtafuta mwenyewe, ukamtia maneno mazuri, akakupenda, mmependana. Shida nini? Mtoto watu mpaka anakonda kwa ajili yako bwana, anatamani ndoa yake ife. Kwa nini? Mtengeneze mtoto watu atamani ndoa yake ipate kudumu. Leo hii mke wako anatamani ndoa ife kwa ajili ya mdomo wako, ulimi wako hauko sawa sawa. Labda nimalizie hapa. Mwanamke ukiishi naye vizuri, ukampetipeti, ukamtia maneno ya matumaini na faraja yakamjaa moyoni, ukamtengenezea yani ajihisi yeye ndio malkia wa nyumba yako, wallahi siku ukisafiri shekhe, mchozi unamtoka. Wallahi, narudia tena, ukiona mkeo siku unasafiri mchozi unamtoka, ujue huyo umefaulu, huyo wa kwako shekhe. Unasafiri unamwaga ile, unabeba mabegi tu, mtoto wa watu anakuja, maskini ya Mungu, anaomba walau akukumbatie mme wake, anaanguka katika bega lako, ghafla pale pale anaanza kulia. Unambembeleza, mke wangu unalia nini? Safari sio kifo, subiri nitarudi mke wangu. Mtoto anakwambia mimi siwezi kuishi peke yangu. Analia shekhe, chozi linamwagika. Ukiona mkeo shekhe, na we jipime brother, hapo unanitazama. Ukiona mkeo siku unasafiri chozi linamwagika au linamlengalenga, ujue huyu umepatia, huyu umemkafika, yuko kwenye anga zako, huyu akubabaishi mtu yoyote, hata kama maisha yako magumu kiasi gani. Tunayaona huko, kuna watu wanaishi na wake zao kwa raha shekhe. Mimi naishi Singida sasa hivi, unakuta kuna mtu kijana ana nyumba kuukuu tu, Nyumba inauliza ni ueleo ni uwe kesho, lakini wenyewe wana amani ndani, wanacheka, wanakula vizuri, wanaenjoy mlenda wao ikhonda, wanaita kule mlenda ikhonda, ile ile ikhonda lao shekhe, na ughai shekhe, wanakula laini, maisha ina safi. Lakini angalia we mke wako una kila kitu, haenjoy maisha. Hii ni dalili mojawapo. Na wallahi mke wako ukifika safari yako, namalizia hapo, ukifika safari, mwanamke unaishi naye vizuri. Hawa wanawake Sheikh Othman watundu watundu, unaona unafika tu hoteli ile, unaweka tu mabegi yako, unaweka tu mbavu namna hii, unasikia message inaingia kwenye simu yako krrr, tena kwa mfumo wa mashairi. Naomba nijaribishe kidogo Sheikh Othman inshallah. Natoa mifano ili mradi na wewe ujipime ndugu mtazamaji, kama na wewe unaishi hivyo na mkeo shekhe, au ndio longolongo staili. Badilika basi, acha mambo hayo. Message inaingia chir, mtoto anatiririka na malenga wetu pale. Salamu zikufikie popote pale ulipo. Mtoto huyo anaanguka mashairi, mwenzio ninaumia haliishi wewe seko, bado nazikumbukia raha na mahaba yako, na yote tulopeana ya furaha na vicheko. Mwisho anamalizia mwa. Wewe unajikuta unacheka cheka tu. Maimuna bwana, mtoto huyu. Sasa na wewe ukiwa mjanja mjanja, labda kwa sababu ndio umeshazoeana na wewe unampiga kitu hapo hapo. Niambie nifanye nini pendo langu ulijue, na wewe uniamini ili usinisumbue, ujue na kuthamini ni tayari kufa nawe, na hapa ulimwenguni hatokei kama wewe. Na unampiga mwa. Sheikh Othman bwana, Sheikh Othman anacheka cheka shekhe, mtoto kasikia raha shekhe.
Hayo ndiyo mambo, hayo ndiyo maisha. Muishi na mkeo kama rafiki, ajisikie. Mwanamume ndio mtengeneza ndoa, mwanamume ndio mtengeneza maisha ya nikaha. Kwa mukhtasari tu, Sheikh Othman Michael, naomba niwaguse wanawake kidogo tu, wanawake kidogo tu. Wao wanawake hawanaga mambo mengi. Wanawake mara nyingi wanamwangalia mwanaume anaishije, akiishi hivyo na wewe unabadilika. Na ndio maana siku moja Sheikh kumwambia mtu mmoja eti anataka kumuozesha binti yake kwa mtu ambaye kaacha bangi hivi karibuni. Eti jamaa kaacha ganja kama miezi 6 hivi. Na unga alikuwa anavuta. Sasa binti kamshawishi, kaambiwa maneno mazuri, karidhika nayo, kaamua wakubaliane waoane. Sasa jamaa alipopelekewa akasema, binti kasema atabadilika. Sheikh Jafari, wewe unasemaje? Nikamwambia sio kweli. Mwanaume kubadilika kwa ajili ya mwanamke nadra mno, ni wachache katika 100 wanapatikana wawili. Ila mwanamke mashallah, Mungu alivyomjalia, hata uoe mwanamke leo umemtoa baba medi shekhe, akikupenda akisema nabadilika na acha maisha haya natubu kwa Mola wangu, shekhe wangu anabadilika, anaweza akakushinda ucha Mungu. Wanawake wao kubadilika ni rahisi sana kuliko mwanaume kubadilika. Sasa nikamshauri nikasema, muache mwanaume wa hivyo, usimuozeshe binti yako. Siku yoyote utashangaa na kuja keshaweka ganja lake mkononi na anakuja mbele yako, au kashaning'iniza suruali, anawatambulisha jamaa zake, oya washikaji, huyu ndio dingi, unaona, yani baba mkwe. Sasa wewe fikiria mkwe akiwa katika hali kama hiyo, huyu mkwe gani huyu? Mtihani wallahi. Sasa wanawake wanabadilika, lakini wanamume ndio shida. Naomba kidogo tu niwaguse wakina mama, mama zangu, naomba ziheshimuni ndoa zenu. Katika kitu chenye thamani kwenye maisha yako, dada yangu wa Kiislamu, ni mumeo. Kama mtata mtata mkorofi, mletee mashehe hawa kina Shekhe Othman Michael, wanazo nasaha nzuri, wanaweza wakaongea na mume wako akabadilika akawa mtu. Lakini emo heshimu kile ambacho mume wako amekufanyia. Wallahi nikwambie, hakuna kitu kikubwa ambayo binti kafanyiwa kama mwanaume ambaye katoka mguu mosi mguu pili, kutoka huko alikotokea huko mpaka kuja kwenu, akajitambulisha, akalipa mahari, akataka ndoa. Huyu mwanamke, huyu jamaa amekuheshimu kweli kweli. Kuna wanawake wangapi leo wanaishi na zinaa mpaka wanazeeka? Wanazalisha mitoto inazidi mpaka watoto wanakuwa wakubwa, maskini, maskini. Hawaolewi, wapo tu, nitaoa kesho, nitaoa kesho kutwa. Ndoa haiko kwao. Huyu mwanaume pia alikuwa na uwezo, akakupiga maneno, akakupiga puruzai. Wewe Wazaramo wanasema puruzai, maneno ya janja janja yale. Akakupiga puruzai, ukakubali kuwa naye bila ndoa, bila chochote, na maisha yakaenda. Lakini ikafikia mahala kijana wa watu, baba wa watu, katoka kwao mguu mosi mguu pili mpaka kwenu, amekuheshimu kwanza wewe mwenyewe, lakini pia ameheshimu wazazi wako, ameheshimu ndugu zako, lakini pia ameheshimu mpaka jirani zako. Hivyo basi Allah anasema kwenye Qur'ani, hal jazaa'ul ihsan illa al-ihsan, hakuna malipo ya wema ila wema. Huyu mtu amekuheshimu sana, ebu na wewe mfanyie heshima mme wako, mtendee yaliyokuwa mazuri, yale ambayo amehalalisha Mola wako. Emu mpetipeti kijana, umeumbwa kwa ajili yake baba. Mamangu tambua hivyo, wewe umeumbwa kwa ajili yake baba huyu. Yani moyo wa mwanamume ili upate utulivu. Ukiona mwanaume leo kavaa nguo imenyooka vizuri, ujue nyumbani ana mke au kuna maelewano mazuri na mke wake. Ukimwona jamaa anapiga stori kachangamka kijiweni, ujue mke wake yuko sawa sawa. Ukimwona mtu anafanya kazi kwa weledi mzuri ofisini, ujue mke wake yuko sawa sawa. Mwanamke kama nyumbani hayuko sawa sawa, wanaume tunakuwa vururu vururu, hata perfume hatupigi, tunakuwa ovyo. Mwanamke nyumbani kukiwa na ikhtilafu, wallahi, angalia mwanaume aliyekimbiwa na mke wake, anakuja kazini kifungo kiko juu, kingine kiko chini, ujue huyu nyumbani empty, kuna walakini, sio bure. Nyie wanawake mmeumbwa kwa ajili yetu, tusaidieni haya maisha yawe mazuri.
Tengenezeni mazingira mazuri, tuwapende, mapendo pia yazidi kuongezeka. Kama mimi najitahidi kwa kadiri ya hali niliyojaliwa na Mola wangu, basi wewe nilindie heshima yangu, tunza nyumba yangu, tunza watoto wangu, tunza watu wangu, waheshimu wazazi wangu. Kuna wanawake leo dhaifu sana kwa ajili ya kula tu. Kuna wanawake leo wakisikia ndugu wa mume wanakuja, shekhe, domo hili analivuta kama mkono wa suweta, nyimbo ambazo hazina maneno, subhanallah, Yani nyimbo hazina maneno, Sheikh Uthmani, ujue huyu tayari kuna kitu kaweka, hataki ndugu wa mume waje, lakini ngoja asikie ndugu babake mama yake anakuja, ndugu zake wanakuja, kama kuna siku kuna sherehe ya Idi vile, siku hiyo story nzuri, bashasha na hivi na hivi. Nini shida? Kitu gani? Kula. We mshamba wa kula, umeanza leo kula. Mheshimie mwenzio wa utu wake. Kwenye kula kuna kitu gani? Vitu vidogo tu. Hivyo basi ni kuwa na kusihi dada yangu, jitahidi basi mtengenezee mme wako mazingira mazuri. Lakini pia niwakumbushe dada zangu wavaa majuba. Narudia tena, dada zangu ambao mnavaa niqab, hijabu, mnajistiri, wallahi nyinyi ni watu wema, tunawapenda sana. Lakini kuna wengine mnafanya vurugu too much, tumechoka. Lazima tuambiane ukweli. Mwanamke wa Kiislamu, sheria inakutaka uvae hijabu, niqabu huko nje mtaani. Leo kuna mwanamke anavaa juba, Sheikh Uthmani, mpaka akiwa na mme wake anapiga mdera, miguo mizito mizito mbele ya mme wake, anamtengea chakula mme wake, kapita na juba, karudi na dera, yani vurugu mechi. Shekhe, dini haiko hivyo, mnatunyima raha. Chumbani kwangu unanitengea chakula, vaa vinguo vya kawaida, piga vile nasemaga viduksi vile, piga kiduksi. Kuna vinguo vya kihuni barabarani, kumeharibika, wenzenu tunateseka. Kuna wanawake hawajui kuvaa, wanavaa kama vile mbuzi tu. Sasa na sisi tumeambiwa kwenye dini yetu tuinamishe macho chini. Siku hizi Dar es Salaam na sehemu zingine magari yamekuwa mengi, tukiinamisha macho chini tutagongwa. Shida nyingine hii lazima tutaona tu kwenye madaladala, jamani, tunaona. Huo ndio ukweli ulivyo. Sasa kwa kuwa tunaona huko na ndio macho yanashuhudia, tunatamani nyumbani tukute vitu kama hivyo. Msituvalie madera ndani, majuba ya ajabu. Mtoto wa kike piga kanga nyepesi, piga vinguo vifupi, ukitenga chakula mimi nipate raha, nione shekhe. Hivyo ni kwa wewe umeumbwa kwa ajili yangu, wasiwasi uko wapi? Sheikh Uthmani bwana, mimi bwana huwa sipendi sana vitu kama hivyo, kwa sababu kuna majumba yako hivyo. Kwa hivyo wanachukua dini kwa ajili ya watu wa nje, wanaileta mpaka ndani. Lakini la mwisho, mtoto wa Kiislamu, wanaume tunapenda kula vizuri. Naomba jitahidi dada yangu wa Kiislamu, mtengenezee msosi mwanana mme wako. Wanawake wavivu wote ambao kwa wazee wao walitoka kapa, hawajakaaga jikoni hao, na hasa wale wa boarding ndugu zetu wale wa boarding kaka, subhanallah, wale hawajuagi kupika. Sasa ameolewa tayari, yupo kwa mumewe, akikupikia mchuzi wa samaki shekhe, ule umeinama kama umevaa nguo nyeupe. Ukisema umenyoka shekhe, chuzi mpaka kwenye kwapa mtihani. Sasa jifunzeni, kama hujui, kuna wanawake wengi siku hizi wanajua kupika pwani huku, mashallah, huko Singida ninakotokea mimi bwana, sasa hivi Singida mwenzio, mashallah, nimeweka kambi huko na nishapata vitu hii
Vitu gani hivi?
si nani si matna huko, nimepiga matna Maka na Madina hiyo piga matna zangu mbili, vitoto vizuri vya Kinyaturu vimenyoka, vinajua kukaa jikoni shekhe.
Maka na Madina.
Naye pia Mruguru mmoja naye ni mtaalam mashallah, utoki shekhe. Wanaume tunapenda kula vizuri leo sasa hivi maki na tatu sasa hivi.
Huyo wangapi huyo Mruguru? Watatu.
Na wewe acha kukaa na mke mmoja kama taa treni shekhe, sio Uislamu. Jitahidi shekhe, kama nafasi unayo hiyo hiyo, Mungu riziki. Umezaliwa na magunia. Wewe hebu nikuulize swali, wanaume wenye kuogopa kuongeza wake kwa sababu ya kuhofia umasikini, Hivi kipindi wewe unazaliwa, baba yako alikuwa na gunia ngapi za mchele, gunia ngapi za mahindi kwa ajili ya kukulelea wewe? Ng'ombe wangapi, dagaa kilo ngapi, maharage nini? Mwingine tumezaliwa hapa hata uji wa mama mzazi ulikuwa hamna. Lakini sisi tumekuwa shekhe, usiogope madamu unaoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wanawake wamekuwa wengi siku hizi, jitahidi nawe uwe na mathna thulatha, hiyo ndiyo dini. Na ukiona mahala kokote wanaume hawazungumzii mambo ya wanawake, dini pia inakufa. Hakuna dini bila ya wanawake. Na ukisikia mwanaume anasema mimi na mambo ya wanawake mbali mbali, tumtafutie dawa huyo, tumpe anywe. Atakuwa mgonjwa. Mgonjwa tu. Kwa sababu Mungu mwenyewe ndio akasema kwenye Qur'ani, zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banin ila akhir al-aya. Mwenyezi Mungu ndio katupambia hivi wanaume tupende wanawake. Kwa hivyo dada zangu wa Kiislamu, na kuombeni jitahidini sana kuwa mnapika vizuri. Tunapenda kula vizuri. Mfano mimi napenda sana wali. Sheikh Othman, katika chakula kizuri hapa duniani hakuna kama wali. Sasa wali raha yake upikwe unyooke kama alifu. Au niseme Kiswahili. Yaani ukiona mwanaume anapenda sana kuomba, anatoa sana kwa mke wake sana. Mara nyingi ni wale swahibu, ni watu ambao ana rijlaini shalala, miguu yake miwili kimbete. Yani hawezi yale mambo ndani vizuri. Sasa anahisi kwamba namna ya kumkamata huyu mwanamke ni kumwaga sana hela. Anachomba. Yaani ndio hizi ndo anamtaiti hapo. Kumbe hizo hela ambazo unatoa hizo wanakwenda kula wenzio huko. Wanakwenda kupiga wenzio, wanamaliza mambo huko, shughuli zinaendelea shekhe, kwa hela zako. Wanaume hatupendi mwanamke omba omba. Kuna mwanamke huyo kila wiki anataka nguo, kila kesho akiona nini kimepita, mume wangu, akiona mume wangu. Wanaume hatupendagi watu wa hivi kweli. Huduma zetu zote zenu zote ziko kwetu, na ndio dini inataka hivyo. Lakini basi kwa stara, kwa mipangilio, kuna mengine lazima ya kuwajenga kwa ajili ya watoto wetu. Ukiwa kila siku unaomba unaomba, mwanaume anachukia. Na kama unajaribu dada yangu, wachunguze wanaume wangapi leo unasema una mkosi uolewi, wachunguze wanaume wangapi wale kuhitaji kukuoa. Ulivyoanza kuomba miamala tu ndio watu wakapotea wakapotea. Umeona? Maana kuna binti ukianza kumfuatilia leo tu, kesho baby baby Sheikh Othman Michael, mama anaumwa naomba 150,000. Hata uchumba bado mama we. Leo hii unalalamika kwamba oh, mimi nina mkosi niosheni. Utaoshwa, utaoshwa kweli. Utaoshwa sana tu, lakini mafanikio yatakuwa madogo. Lakini sisi wanamume kiukweli kabisa hatupendi mwanamke omba omba. Omba, shitakia shida kwa mipangilio, ziwe zina mashiko, zina maana, tunakwenda pamoja. Lakini kila kukicha, kila kukicha, unanchosha. Mwisho wake mwanaume anakimbilia mbali. Kwa hivyo naomba inshallah kwa muktasar leo tuianze hivi darasa hii, tukijaliwa na Mwenyezi Mungu na rehema zake tutakuja kueleza mengine. Yako madhaifu mengi ambayo yanaharibu ndoa zetu, upande wa Kiislamu, wasiokuwa Waislamu wote kwa ujumla, kwa sababu madamu ni ndoa basi kuna mambo mengi huwa yanajiri humo ndani yanapelekea ndoa kuharibika. Tuziimarishe, tuzitengeneze, na Mwenyezi Mungu atusimamie inshallah, tupate mwisho uliokuwa mzuri na tupate watoto waliokuwa wema inshallah. Wasiolewa Mwenyezi Mungu awajalie wanaume wazuri ambao watawafanya wanenepe, na wale ambao wameolewa na wanaume wakorofi basi Mwenyezi Mungu ajalie wapone ukorofi huo wapate kunenepa watoto wa watu inshallah. Na wale ambao hawajaoa Mungu awajalie wanawake wazuri ambao wataishi kwa starehe, na wale ambao hawajaongeza Mungu awajalie waongeze. Wanawake wamekuwa wengi duniani, tunatamani inshallah kila mtu apate stara. Ukimng'ang'ania mme wako ubaki peke yako, jua kabisa mme wako atakuja kuwa na shida nyingine baadaye, nyumba itakushinda. Acha mme wako waoe, wengine wapate stara, na ndio utulivu wa mwanaume. Nitakuja kueleza inshallah kwa nini wanaume tukiwa na wake wengi ndio mambo yanakuwa mazuri. Nitakuja kueleza inshallah. Alkamalu lillahi wallahu waliyu salihin. Leo naishi hapa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.